Hello guys, I hope mko fiti. I hope you are doing good guys. Eh? It's a wonderful Sunday guys. Yenye Mungu ametuwezesha at least tumeweza kuona another new day and another new evening whereby tunasema just by the grace of God kuweza kuiona Sunday ya leo. Ama cause najua kuna wale we have some friends wenye labda ulizaliwa na wao pamoja ama kuna wale ambao wanarika wenye ulizaliwa pamoja na wao and ukiangalia from behind mpaka mahali penye umefika you'll find that some of them are no more but today you are still alive, bado uko sawa, hauko mochari, hauko pale kwenye ICU, you are just doing fine. Ni ku appreciate God kwa sababu ya hiyo hali pia, kwa sababu si jambo la kawaida. Hiyo ni tunuku kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Before tuendelee guys, if you are a new person on this YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe. And also remember to ring the notification bell so that each and every time tunapo upload another new video, you'll be the first person to watch the video or to watch the live. Na mambo itakuwa shwari kabisa kabisa kabisa. Na sasa kuna hii mambo mawili kidogo matatu ambayo ningependa tuweze kushare whereby I think guys kuna this lady ambaye anaitwa Malaika Norway ambaye few days ago kulikuwa na conflict between we call it an online conflict ambaye ilikuwa between yeye na Senior Dave and mambo ilikuwa imechemka kidogo, lakini mimi kuna kitu ambacho Senior Dave aliweza kukifanya ambacho kilinifurahisha kabisa and whereby it is good kuweza kusema hiyo kitu kwa sababu kama kitu ni kizuri tuseme kitu ni kizuri, na pia it is good to do so kwa sababu inakufanya pia wewe unakaa ni yani unakaa focused eh? Because whenever mnapata kwamba labda kuna vile mmeletana juu na mtu fulani, there are some things that you are supposed to do and there are other things that you are not supposed to do. Kuna zile vitu zenye unaweza fanya ukaonekana kana kwamba wewe ile kitu ambacho unafanya ni cha ujinga kabisa na ni cha upuzi kabisa, na kuna kile kitu ambacho unaweza kifanya kikaonekana kwamba kweli huyu mtu ni mtu mwenye busara na haya maamuzi yenye ameyachagua ni maamuzi yenye busara. Tukirudi pale nyuma kidogo na kuja kupata kwamba hii mambo ilipoanza I see, sioni I think mwenye alianzisha hii mambo alikuwa Malaika Norway. I can recall very well, alikuwa Malaika Norway na alianza polepole polepole polepole, tunasemanga ile kuchimba. Alianza kuchimba polepole kuchimba polepole, dakika ya mwisho akakuja kama ameingia, akajifanya ni kama hataji jina, lakini kenye anaongelelea kinaonekana direct ni kwa mtu fulani, kwa mtu fulani. Na kutoka hapo ikakuwa ikaonekana kana kwamba amekuja, yani amekuja zaidi, na ni kama pia kuna ile kitu labda alikuwa kuna lile lengo ambalo alikuwa nalo, kwa sababu ukiona mtu akifanya kitu kama hicho, kuna ile lengo, kuna ile kitu ambayo analenga, anataka kukifanya, unaona. Na mimi nasemanga ya kwamba since these people knew each other kutoka kitambo, Malaika Norway amekuwa akifollow Senior Dave kwa vitu zenye Senior Dave amekuwa akifanya, kazi yenye Senior Dave amekuwa akifanya, Malaika amekuwa akifollow na amekuwa akijua vizuri sana chenye Senior Dave amekuwa akifanya. That's why amekuwa very big supporter kutoka kitambo wa Senior Dave na amekuwa rafiki, na tunasemanga ya kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye atajua udhaifu wako na atasimama nawe bado hata katika hiyo udhaifu yako. Lakini ukipata ya kwamba kuna rafiki ambaye mnazungumza naye, mnanena naye mambo, alafu dakika ya mwisho anakugeuka, anaanza kuleta mambo yenye hayafurahishi, juu ya kwamba that one was not a friend eh? He or she was just fooling you. Alikuwa anajifanya tu ya kwamba ni rafiki, lakini sio rafiki. Lakini rafiki wa kweli, hata liwe jambo gani, mambo yenyu ya siri hawezi akayatoa, hawezi akakuja kuyamulikisha hapa nje, atayaweka pale, hata kuwe jua, hata kuwe mvua, atayakanyagia na hakuna siku ile watakuja kuzungumzia. But I think Kuna tofauti kidogo ya mwanaume na mwanamke. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza jaribu kusema. Kuna tofauti ya mwanaume na mwanamke. Vile mwanaume anaweza weka siri, sio vile mwanamke anaweza weka siri. Kuna tofauti kubwa zaidi, kwa sababu kuna vile tumeumbwa tofauti, wanaume na wanawake. Unapata kwamba njia ya mwanaume kuropokwa inakuanga yani niseme, naweza sema tu ni kama 20% out of 100%. Lakini tukikuja on the other side of ladies, njia yao ya kuropoka ama kuropokwa unaweza pata kwamba iko 80%, juu anaweza kaa tu hivi mara moja usikia amefanya nini, ameshatamka jambo. Akakaa hivi unasikia ameshatamka jambo. So that one na place on the side of Malaika Norway because she's a lady na kuropokwa kwa ladies ni 80%. So hiyo ndio maybe inachangia pia iko katika hiyo position pia, na ni vizuri pia you know who your friends are, who your true friends are, because your true friend ni yule mwenye anasimama na wewe kila wakati. Ile kitu yenye iko hapa ni ya kwamba I'm very happy about Senior Dave kwa sababu ya mambo mawili matatu ambaye namjua kutoka kwake na najua kwamba jinsi anakuanga. Cause kitu ya kwanza, I think mliweza ku experience this thing, wakati hii issue ilianza hapo, Senior Dave hakuweza kuongea, ikaendelea hakuweza kuongea, lakini akakuja akaongea. Penye aliongelelea ilikuwa one and the final one, ilikuwa one and the final one. Aya, tukikuja on the other side of Malaika Norway, there is this thing ambayo aliweza kufanya nini? Aliweza kufanya wakati Senior Dave ama wakati Malaika Norway alianza kuongea hii kitu, alianza polepole, akaenda polepole, akakuja akaichimba kabisa. Baada ya kuichimba kabisa, ndio Senior Dave akakuja akazungumza. Baada ya kuzungumza tena, Malaika Norway akakuja akaingilia pale, akaanza kusisitiza ya kwamba ukifanya hivi nafanya hivi, ukifanya hivi nafanya hivi, unaona? So whereby zile expectations zenye Malaika Norway alikuanga nazo, alikuwa ana expect ya kwamba Senior Dave atazidi kuongea ili majibizano yakuwe wapi, yakuwe pale. Alikuwa ana expect ya kwamba Senior Dave ataongea hata nyamaza, ili naye pia akapata nafasi ya kuendelea kufanya nini, kuongea. Lakini things hazikuenda vile alikuwa anafikiria, kwa sababu mkiangalia the last video yenye aliweza kushoot, utakuja kuona cause even alikuwa anaambia wale watu wenye wanataka kushuka washuke, eh? Wale watu wenye wanataka kushuka washuke. Okay, kwa hii jambo ya watu kushuka, mimi siwezi nikakubaliana ati watu seme washuke. Kama umesha subscribe pia mtu ni sawa, mpatie subscription cause after all, haikucharge kitu yoyote kuguza tu hiyo button iweze kusubscribe kwa mtu, haicharge kitu yoyote. So mimi sioni haja ya kuja kusubscribe kwa YouTube channel yako alafu then from there you find another person there anasema ya kwamba I will unsubscribe from your YouTube channel because of what you did, eh? So hiyo ya Malaika Norway, mi naweza sema ya kwamba hiyo yenye alisema ya kwamba people trying to unsubscribe from a YouTube channel, hiyo naweza sema ya kwamba hiyo alikuwa correct, alikuwa correct na kusema ya kwamba si vizuri ulienda kusubscribe, ulienda tu kusubscribe kwa roho safi, hakuna haja tena uharibu hiyo roho safi tena unsubscribe. Sasa tutoke hapo, that one was not an issue. Issue iko hapa ya kwamba Senior Dave chenye aliweza kuzungumza ndio hiki. Wakati Malaika aliweza kusema haya yote na kupitisha ya kwamba huyu akizungumza hata yeye anazungumza, but tukikuja on the other side mambo ikakuwa tofauti. Dave hakuongea, aliongea tu maneno machache na akasema ya kwamba wachana na mimi, mind your own business, na nimekuachia Mungu. And that one was all, eh. And hiyo maneno mi nasemanga inakuanga enough instead ya kushinda ukibishana ukisema ya kwamba oh, nini nini na nini. Hiyo maneno inakuanga enough. Fanya chenye unafanya, wachana na mimi, mind your own business, na nimekuachia Mungu. Hiyo inakuanga imeshamaliza Kila kitu. You remember very well, eh? You remember very well. The same same words were spoken unto anaitwaje? This young one anaitwa MPIZZY Tycoon, eh? The same same words, eh? Alafu bado hivyo hivyo tu bado aliweza kusema hivyo bado kwa Mark. Aliweza kuyazungumza hayo, na baada ya kuzungumza hayo hakuna kitu ingine anaongeza. Mnajua ni kwa nini haongezi kitu ingine juu akishamaliza kusema hivyo? It is because hiyo hakuna mahali inakuja kumsaidia katika kile ambacho anafanya. Ako na shughuli ya kufanya, so he doesn't have that time ya kushinda akiargue na mtu kwa vitu zenye hazina maana. That's why anawacha kumind other people's business, ana mind business yake, na business yake ikiwa ni kuendelea na shughuli ile ambayo ana focus on. If you want it to go well with you, ni vizuri una mind business yako, na ukimind business yako una focus kwa goal yako, kwa sababu watu ni wale wale, na mtu atakuja atakuharibia, atataka kukuharibia, atatafuta njia zote za kuweza kukuchimba, but utakuja kupata ya kwamba whatever that is planted in you by God, hakuna mtu mwingine out there mwenye anaweza kukuja kuiuproot na kuing'oa. Because unapatanga ya kwamba watu wanatafuta njia nyingi sana za kuja kukufight ama kufight mtu ili waweze kuondoa kile ambacho kiko ndani yake, but unapata ya kwamba ni vingumu sana kukuja kung'oa kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho kilipandwa na Mungu. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema, kwa sababu the reason why I'm saying this is because na nimekuwa nikirudia the same same thing, and I repeat it today ya kwamba SENIOR DAVE, I think umeona zile vitu zote zenye kama wewe ni true fan wa SENIOR DAVE, umekuwa ukifollow SENIOR DAVE kutoka pale mwanzo, unaweza kuja hapa na useme ya kwamba you know very well who SENIOR DAVE is na what amekuwa chenye amekuwa akifanya na mpaka mahali penye amefika kutoka kwenye ametoka. I think you can explain that very well, because nimeangalia nikaona ya kwamba zile vita ambazo SENIOR DAVE anajaribu kupigwa ni zile vita ambazo tunaona ya kwamba ni zile vita za baridi, anapigwa vita za baridi, na wenye wanampiga hawawezi enda zaidi ya hapo. Unaona, hawawezi enda zaidi ya hapo. Yaani SENIOR DAVE asipoongea hawawezi enda zaidi ya hapo. Unaona, hizo tunazitanga vita baridi. Mtu ameanza vita zenye hawezi maliza, umeanza vita zenye huwezi maliza. Wenye wamekuwa wakimpiga vita wote wamemalizia wapi? That is the question that I'm asking. Wamemalizia wapi? Na nini ingine kinaendelea? Unaona? Because the media nayo inakuanga na mambo yake. It is good you mind your own business, ufanye chenye unafanya, uendelee mbele, or you start your nonsense ujipate in a wrong position. Hmm? Na hivyo ndio kuna kuanga. But all that I can say, it is good sometimes to hide some things. Ikiwa wewe ni rafiki wa mtu ama ikiwa wewe ni follower wa mtu, there are some things that you are not supposed to do. And kuna zile zingine ambazo inafaa uzifanye. Kama mumekuwa mkichapa shughuli pamoja, umekuwa mkisonga mbele pamoja, there's no need ya wewe kutoka huko na kuanza kujitafutilia zile vijisababu ili uonekane ya kwamba wewe you are the genuine one, eh? You are the genuine one, huyu mwingine sio genuine. Because hivyo ndio kuko, hivyo ndio sasa najaribu kuclarify nikisema ya kwamba hapa ilikuwa ni vita na ilikuwa ni vita ya baridi. SENIOR DAVE alikuwa anapigwa ili hata mafans pia wakaona kana kwamba SENIOR DAVE ni mbaya, lakini lile jibu lenye aliweza kujibu lilimaanisha kila kitu ya kwamba yeye ni nani na yeye amekuwa nani na mpaka saizi yeye ni nani. And ni vizuri sana kukuwa true you, ukuwe wewe wa kweli, wewe ndio wewe, si wa kubadilisha makala ama namna gani, cause there are some things unaweza fanya tukujua wewe unakuanga hivi, alafu sasa ufike mahali ufanye kitu Watu wanajiuliza, kai, huyu ni yule mmoja kweli mwenye tunajuanga kweli? Right now we have so many people that are asking themselves questions, eh? Wanajiuliza, ai, na Malaika Norway si alikuanga ana analyze vizuri sana hizi vitu tukisonga mbele? How comes amekuja na hizi mambo zingine zenye hazileti shangwe? Hmm? So let me tell you, those are the true colors of her. Hmm? Hizo ndio true colors zake. Wakati alikuwa ana analyze, mkisoma pale, mkiendelea kuangalia, bado hakuanga ametoa true colors zake, but ametoa true colors zake. Sasa alisema vizuri sana, tutajua yeye ni nani, na already tumeshajua yeye ni nani. Ile kitu yenye iko hapa ni moja ya kwamba it is good saizi penye tumefika, mtu afocus tu kwa shughuli yake, afanye shughuli yake, fanya ile kitu ambayo unaona ya kwamba hii kitu itakuwa mzuri kwako na itakuwa mzuri kwa mtu yule mwingine pia, haitakudhuru na haitadhuru mtu yule mwingine pia. Because there's no need ya kujaribu kufanya kitu ukitaka ikufaidisha wewe mwenyewe na on the other side unataka idhuru mtu yule mwingine pale. Unaona? Fanya iwe ni faida kwenyu nyinyi wote, ikuwe faida kwangu na ikuwe faida kwako wewe mwenye uko pale hivyo. Na hivyo mambo itakuwa sawa, na hata Mungu pia atakubariki pia, atakutengenezea njia, na kama kuna kitu ambacho unafanya pia Mungu atakibariki pia. But tumezungumza mambo na wewe, hiyo yenye tumezungumza unataka kuileta kwa watu wale wengine. What kind of friendship is that? Tumepanga hii maneno, tukishapanga hii maneno wewe unaing'oa, na ilikuwa privacy ya watu wawili, you want it to be public, ikuwa kwa watu wale wote wenye wako nje. Hiyo sio friendship. Ile kitu chenye mimi nataka kusema ni ya kwamba let's learn to create true friendship. Tusikuange tu na zile za hapa juu juu, hizi za hapa juu juu. Na kama uko na rafiki, make sure you tighten that friendship, ya kwamba isikifika mahali ya kwamba unajaribu kumsaliti huyo rafiki wako, ama unajaribu kuleta mambo yenye itafanya kwamba unataka kumharibia ili wewe mwenyewe uonekane ukiwa mtu mtrue, Mtu mtrue. Hivyo si vizuri hata kidogo. But mimi la kwangu ni ya kwamba kupendana ndio kitu cha muhimu. Kufanya kazi ni kitu cha muhimu sana pamoja, na kusonga mbele ndio kitu cha muhimu zaidi tukiwa pamoja. Naye Mungu pia huwa anafurahia akiona watu wakifanya kitu kama hicho. Mungu pia anafurahia pia na anazidi kupanua njia katika maisha ya kila mmoja. Hivyo tu, hakuna lingine ambalo ninaweza ongezea hapo. La muhimu, we work as a team, we go ahead or forward together as a team, eh? So that Mungu mwenye ako juu mbinguni pia anatubariki na anatutengenezea njia. Mimi penye niko saizi na kuombea Malaika Norway ukazidi kuenea na ukazidi kuinuka juu zaidi, na kama kuna content ingine ambayo uko nayo pia, you can come up with that content, eh? You continue with that content, eh? Na Mungu mambo itakuwa iko sawa kabisa. Na kama unaona ni vizuri pia ukakuja kumrejea Senior Dave ukamwambia kwamba my brother, I did this, nilikosea mahali, nilikuja kuzungumza loud mahali penye ilikuwa inafaa nizungumze kimya, then it will be good. Because Senior Dave hakwangi roho mbaya hata kidogo, hakwangi roho mbaya hata kidogo. It will be good because hakuna kitu poa kama kuomba msamaha wakati mtu umekosea. Najua watu wengine wanachukulianga kuomba msamaha kana kwamba ni kitu cha upuzi, ni kitu cha ushenzi, lakini unapokuja kwa njia ambayo inafaa, unasema ya kwamba mimi nimekosea hapa, nilikutaja kwa njia ambayo haifai, nilinena haya kwa njia ambayo haifai, nisamehe. Mtu anakusamehea na maisha yanasonga mbele, na Mungu anakuwa pia ana nafasi ile ya pili ya kukuinua katika kiwango kile kingine. I know that it can work only if you work on it. Yeah, inaweza fanya kazi kama utafanya kazi kwa hiyo pia, na najua kwamba kila kitu itakuwa shwari. So mimi nashukuru sana na Malaika Norway, I love what you do. Mimi nafurahianga sana chenye unafanya. Analyzing yako by the way ilikuanga fiti tu kabisa. Apart from hii mambo yenye ilikuja kutokea, analyzing yako ilikuanga fiti tu kabisa. I wish ungekuwa unaendelea na hiyo yenye ulikuwa unafanya pale awali kabla hii mambo yote ikuja kutokea, because you are doing a great job, eh? Sijui ni shetani mgani alikuja kuingilia hapa katikati akakuja kuharibu maneno. Because ni vizuri Senior Dave anafanyanga shughuli yake na anafanyanga shughuli yake kwa njia ambayo inafaa, na sioni haja ya mtu kusema ya kwamba kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuingililia. Yeah, it is like kuingilia maisha ya yule mwingine.
Eh? Ni kama kuingilia maisha ya yule mwingine kwa njia ambayo haifai, na ni mambo ambayo ingekuja chini ya meza, I mean kwenye meza wawili wazungumze, waseme ya kwamba hey bro, ulinikosea hapa na si vizuri. Oh sis, ulinikosea hapa na si vizuri. Tuzungumze, tumalize hii maneno, shughuli iendelee mbele. Wewe endelea na analyzing yako, huyu mwingine endelee na job yake kama kawaida, na maisha itasonga mbele, na Mungu atatueneza, atatupeleka katika viwango vingine pale hivyo, na mambo itakuwa shwari tu kabisa. But all in all we pray for peace, we pray for happiness and love, tuweze kupendana sisi wote na Mungu atatubariki tu kabisa. Kama wewe ni mgeni labda huja subscribe hapa hivi, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, and very soon we are coming with something new ya kuweza kuwaleta karibu zaidi na pia kuwajulisha mengi zaidi yale mambo ambayo yanafanyika katika nchini, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, na sisi tuko hapa kwa ajili yenu ili tuweze tukamjuza, na pia nanyi mkaweze kuona yale ambayo yanaendelea na mkakuwa macho pia nanyi na mkazidi kuomba sana Mungu pia nanyi. Nashukuru sana. Make sure before leaving the channel like and subscribe to this YouTube channel na make sure umering hiyo notification bell ndio at least tutakuwa unaona video tukiupload video zingine. I really appreciate na naombea sana kila mtu. Malaika Norway, mimi nakuombea tu kabisa. SENIOR DAVE, I really pray for you na mafans pia, I really pray for you. Mungu awabariki tu nyinyi wote, tuzidi kuwa kitu kimoja, na kama kuna mtu akona shughuli zake aendelee shughuli zake kama kawaida, na tukuwe na urafiki ambao si wa kusukumana ama sio wa wivu, na Mungu atatubariki. Thank you so much for your time. God bless you and have a wonderful moment.